Naitwa Mwalimu Stanislaus Kiwange Mandwa, ndio mwalimu kiongozi wa shule ya Arusha Victory. Ya kifupi naweza nikaelezea Arusha Victory ni shule ambayo ni mchepuo wa Kiingereza. Kwa hiyo tunatoa masomo yote ya shule za msingi, lakini ni pamoja na masomo ya ziada kama vile Kifaransa, masomo ya kompyuta lakini na somo la dini pia. Shule ya Arusha Victory ina madarasa ya nasari lakini pamoja na msingi. Upande wa nasari tuna baby class, tuna middle class na tuna pre-unit. Yeah. Shule ya msingi tuko na darasa la kwanza hadi la saba. Kwa kweli shule yetu inafanya vizuri kwa madarasa yote. Ukienda madarasa ya nasari, kile kinachopaswa kifanyike kwenye darasa hilo watoto wanakifanya vizuri sana. Ukiingia shule ya msingi tunafanya vizuri. Tunajitahidi sana kuhakikisha hakuna mtoto asiyejua kuandika, asiyejua kusoma, asiyejua kuhesabu. Lakini pamoja na huu msingi, tunajitahidi sana watoto wawe na maarifa mbalimbali, na hii inatokana na umahiri wa walimu wetu ambao tunao. Tuko na walimu wazuri katika ufundishaji, wenye taaluma ya kutosha, wana uzoefu, wana uweledi katika masomo yao. Na sisi tuna system moja katika ufundishaji. Tunapata mwalimu ambaye ni professional, ana uweledi kwenye eneo lake. Hatugawani tu masomo kwa vile labda tuko walimu wawili basi kila mtu abebe tu, bebe masomo matatu, bebe mangapi. Kwa hiyo tunaangalia uwezo wa mtu, kasomea nini, ana uwezo gani. Kwa hiyo unakuta somo la hesabu mtu anashughulika na hesabu tu analoliweza. Ukienda kwenye Kiingereza hivyo, ukienda kwenye sayansi hivyo. Ndio maana sasa ukifuatilia matokeo yetu yako vizuri sana, si tu ya kitaifa, hata ukiingia matokeo ya mwisho wa wiki, matokeo ya mwezi, matokeo ya mihula, utakuta mambo yetu yako vizuri sana. Basi tukirejea kwenye matokeo ya taifa, darasa la nne tunafanya vizuri pia karibu kila miaka. Sasa hivi tuna miaka 4 mfululizo. Mimi tangu niingie hapa katika uongozi wangu, shule yetu imekuwa na mabadiliko tu makubwa sana. Ushahidi ukiingia mtandaoni, ukiangalia NECTA utakutana na matokeo ambayo yanafurahisha, yanasababisha mtu uwe na imani na kile kinachofanyika. Lakini pia darasa la saba, hapo ndio tunafanya vizuri sana sana tangu 2021 fanya vizuri, watoto wetu wana perform kwa daraja la A karibia kila somo. Mfano mwaka huu matokeo yetu ni mazuri, hakuna mtoto ambaye hajapata A. Kwa hiyo wote watoto wetu wote wamepata daraja A. Tulikuwa na wanafunzi 26, wote wana wastani wa A. Na hii siri yake tu ni moja. Tuna vijana wanaochapa kazi kwa kujituma. Haangalii tu nini anapata, anaangalia anatakiwa atengeneze ziada gani. Wanatafuta kuweka rekodi kwamba nilipokuwa Arusha Victory nilitengeneza kitu gani cha tofauti. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yetu. Tunafanya kazi kwa timu. Leo mimi nikijisikia naumwa nikapata ruhusa ya kupumzika, kazi yangu itafanywa kama vile nipo, na watu wanagombania kufanya kazi. Tunaingia saa 12 tunatoka saa 12 kwa hiari, hakuna anayesukumwa kufanya ile kazi. Wakati tunaanza mchakato hiyo walikuwa wanatuona hawa labda si wana shida gani, wananyanyaswa, labda kuna Kazi za kulazimisha, kwani wanafanya mpaka muda wa ziada huu, unaona. Lakini kumbe imekuwa tu ni utamaduni wetu. Tumekuwa na utamaduni mzuri sana wa kushirikiana. Hata kama kuna kitu mimi sikijui, tutashirikiana mwenzangu ili nikijue zaidi. Kwa hiyo watu wako huru sana, anapokwama mahala lazima akimbie kwenda kupata ABC kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo na imani sana na timu iliyopo. Na basi labda nitoe tu wito kwa wazazi wa karibu, wa mbali na vitu kama hivyo kwamba Arusha Victory ni sehemu sahihi ya kuleta mtoto wako. Karibu, lete mtoto wako. Tuko na nafasi za kutosha kwa madarasa yote, ukianzia baby class tuna nafasi za kutosha, njoo middle class, pre-unit, darasa la kwanza hadi darasa la saba tuna nafasi za kutosha. Tunawakaribisha ili muweze kunufaika na kila ambacho sisi tunakipandikiza. Sisi tumeamua kuitengeneza jamii, kwa sababu tunapotengeneza mafanikio ya watoto wanaendelea kuwa watoto wa kujiamini, baadaye watakuwa watu wazima wa kujiamini sana. Tunawatengenezea mazingira ya watoto kuhangaika kutafuta kila ambacho kimejificha, kwa sababu kwenye masuala ya taaluma kuna vitu vinafichwa kwenye makaratasi. Sasa utapataje vitu vilivyofichwa kwenye makaratasi? Kwa sababu watu wengi wana tabia ya kutotafuta kitu kilichoandikwa. Wataalamu wanasema ukitaka kumficha Mtanzania weka kwenye makaratasi. Huwa hatupendi kusoma. Kwa hiyo sisi tunatengeneza utamaduni wa mtoto kuhangaika kusoma, kutafuta hiki kiko wapi. Kwa hiyo mwananchi yeyote mwenye mtoto wa umri wa kuanzia baby class anakaribishwa sana kwenye msimu huu. Bado gharama zetu ni nafuu sana na zinazungumzika. Karibu, ofisi zetu zinafunguliwa kuanzia saa 1, sisi tupo ofisini, lakini mpaka saa 12 siku 6 za wiki, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Lakini pia ukiingia mtandaoni utakuta mawasiliano yetu, unaweza ukatutafuta pia kwa njia ya simu na utakuta kwa njia ya WhatsApp, Facebook na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibuni sana wananchi kwa ajili ya kupata manufaa zaidi kwa watoto wenu. Mawasiliano kwa yule ambaye atapenda kutumia simu zipo hapa tatu. Kuna 0784 93 44 42. Hii ni namba ya meneja, lakini pia kuna namba ya mwalimu mkuu ambaye ni mimi 0788 22 50 14. Pia kuna namba ya mkuu msaidizi ni 0762 94 58 72. Basi hizi ukitutafuta tunapatikana wakati wote.